Yeah.
Ama wanajiuliza bana, kwani Yanga yeye ni nani? Sometimes kuna vitu mnavisema ama mnatoa hoja ama mnataka mtoe hoja ama kuna kauli huwa unazisema hata wewe Ally Kamwe, bwana, sisi kituo kinachofuata labda ni Amani pale. Watu wanajiuliza Yanga ni nani kwenye mpira wa nchi hii kiasi cha kwamba kuna baadhi ya vitu wamefanya wenzao hawavifanyi
Kwamba Yanga ni nani kwenye mpira wa nchi hii?
kwenye mpira wa nchi hii.
Watu wanajiuliza hilo swali, hawajui Yanga ni nani kwenye mpira wa nchi hii, hawajui.
Inawezekana kwa sababu
Sawa. Yanga ndiyo klabu kongwe zaidi hapa Tanzania. Yanga ndiyo klabu kongwe zaidi hapa Tanzania.
zaidi
Imeanzishwa mwaka 1935. Ndio klabu kongwe zaidi. Yanga ndiyo klabu yenye mashabiki wengi East and Central Africa. Sizungumza Tanzania, East and Central Africa. Yanga ndio klabu yenye mashabiki wengi. Kila taifa utakalokwenda Afrika Mashariki na Kati kuna mshabiki wa Yanga. Tanzania wapo kwenye kila mkoa, Kenya wapo, Burundi wapo, Uganda wapo, Rwanda wapo, Kongo wapo na sehemu mbalimbali. Yanga ndiyo the most decorated football club in Tanzania. Tumechukua mataji mengi kuliko klabu yoyote hapa Tanzania. Tuna mataji mengi Tanzania. Yanga ndiyo club inayomlipa mchezaji ghali zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania. The most expensive player kwenye mpira wa Tanzania anacheza Young Africans Sports Club. Yanga ina mchezaji anayeitwa Djigui Diarra, goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali, ambaye ameshiriki mashindano yote makubwa akiwa na Mali na anacheza klabu ya Young Africans Sports Club. Yanga tuna mchezaji anaitwa Profesa Pacome Zouzoua, amecheza kwenye World Cup qualifier akiwa na timu ya taifa ya Ivory Coast. Unataka kujua Yanga ni nani? Hizo hazikutoshi? Bado haiwatoshi.
Bado hazitoshi.
Yanga ndiyo timu pekee Tanzania yenye ofisi ya kisasa kwenye makao makuu yake ya klabu kuliko timu yoyote ya Tanzania,
Iwe kongwe iwe mpya.
iwe kongwe iwe mpya. Siku moja fanyeni research waandishi, tembeleeni headquarters za timu zote Tanzania, muone mtapelekwa wapi. Bado hamjajua ukubwa wa Yanga.
Anayejiuliza kwamba Yanga ni nani nchi hii,
Ambaye anajiuliza ukubwa wa Yanga, Yanga ni nani? Hajajua bado. Hiyo ndio Young Africans Sports Club. Yanga ndiyo nembo ya mpira wa Tanzania. Akija mgeni leo hii akiuliza mpira wa Tanzania ni nini, anaonyeshwa Young Africans Sports Club, klabu iliyoweza kupambania uhuru wa taifa hili, nembo ya mpira wa taifa hili. Ilipambania uhuru wa taifa hili na ndio ikawa nembo ya mpira wa taifa hili, Young Africans Sports Club. Bado mtu unajiuliza Yanga ni nini? Yanga ni nani?
kwa haya yote Yanga na haki na wajibu wa kujaribu kuweka sawa sehemu ambayo inaona imepindishwa kwenye kanuni za mpira.
Swali zuri sana. Yote nilokutajia hayo bado hayatusaidii sisi kuwa na mafanikio, kwa sababu Yanga imeanzishwa mwaka 1935. Yanga hii imechukua mataji ya ligi mara 31. Maana yake katika kipindi cha miaka 90 ya klabu hii kuna miaka nyingine Yanga ilikuwa ichukue ubingwa. Kwa hiyo miaka hiyo Yanga ilikuwa haina nguvu. Kwa hiyo maana yake ili Yanga iwe bingwa inahitaji kuwa na timu nzuri, kuwa na viongozi wazuri, kuwa na technical bench nzuri, kupata matokeo. Yanga hii kama kuna klabu inaongoza kupewa adhabu na mwenye mamlaka ya mpira wa Tanzania, sidhani kama kuna klabu inaizidi Yanga. Kila siku sisi tunapigwa faini. Nakupa mfano tu mwepesi, na hii niongee tu honest kabisa. Mimi na miaka 3 nikiwa msemaji wa klabu ya Yanga, lakini misukosuko niliyoipata mimi hakuna msemaji yote katika hii miaka 3 ameipata.
Na sio kwamba wenzangu hawakosei, wanakosea, ila ukikosea Yanga ni habari kubwa. Nataka nikupe fact hapa, na hii msikate.
Okay.
Siku moja Azam walifikisha pointi 9 kwenye CAF Confederation mwaka huu. Thabiti Zakaria Zaka za kazi akaenda kupost, hivi ndivyo Azam ingekuwa kama ligi ingekuwa na haki. Wallahi wabillahi, na wahakikishia posti ile ningeposti mimi baada ya kupata pointi 5 kipindi kile tuna pointi 4 kwenye Champions League, kwamba hivi ndivyo Yanga inavyotawala mpira wa Tanzania kama ligi ingekuwa na haki. Sasa hizi mimi nishafungwa, nishaenda maadili, nishanyolewa.
Sababu gani?
Ukubwa wa taasisi ninayofanyia kazi umenipa ukubwa wa kila kauli ninayozungumza kuwa na mamlaka, kauli ambayo itashtua. Mfano wa pili, klabu ya Simba iliandika barua bodi ya ligi kuuliza kwa nini Yanga wamechukua uwanja wa New Amaan Complex, wametangaza kwenda New Amaan Complex. Na nyie waandishi mkamuhoji msemaji wao pale stesheni wakiwa wanajiandaa kwenda wapi? Dodoma. Uongo kweli? Akawaelezea na akakiri kwenu kwamba kweli wameandika barua na wameihoji bodi kwa nini Yanga imetangaza, wanataka ufafanuzi. Ilikuwa topic ilijadiliwa. Mimi nilivyokuja kueleza kwamba Yanga pia tumeiandikia bodi ya ligi, umeona tofauti ilivyo? Imekuwa story kubwa. Umeelewa vizuri? Na kwa mfano mwingine, juzi kaangalia wasemaji wakiwa wanaandika kuhusu waamuzi kwamba Yanga anabebwa, imeandikwa hapa juzi, Yanga anasababisha waamuzi wanafungiwa, Yanga anabebwa, Yanga nini, si tunataka bingwa wa haki. Kauli hizo, maneno hayo ningeyaongea mimi Ali Shaaban Kamwe. Mwenyezi Mungu asante kwa hii neema. Maana anasema Mwenyezi Mungu atawajaribu hata katika yale mazuri. Yaani mimi najaribiwa katika ukubwa wa taasisi nilokuwa nayo. Ningezungumza mimi hayo maneno.
Kwa habari nyingine.
Sasa hizi ndugu zangu mbona wote mmeniposti? Kama ikafungiwa wote mmeniposti. Lakini mimi nishapata adhabu. Kwa makosa kama hayo, mimi nishapigwa faini. Niliposti tu picha ya mwamuzi Tatu Malogo. Wote mashahidi nyie. Niliposti picha bila caption. Wallahi. Bila picha tu nimeweka. Sikuhojiwa kama nilikuwa nataka nimsifie au vipi. Picha tu. Nikapigwa fine milioni 5. Picha tu. Fine milioni 5 ilitozwa. Lakini wenzangu wanapata haki hiyo. Na mimi ushahidi nao kwa sababu naripoti hayo matukio kwa viongozi. Nasema jamani, wenzangu mbona wanakosea? Natuma kila taarifa nikiiona. Hili pia mimi nilihukumiwa vipi? Wallahi. Ndio maana wakati mwingine likitokea bana hali hivi na hivi nasema alhamdulillah. Nao ushahidi nikitoa malalamiko yangu kwa viongozi. Jamani, hawa wenzangu mbona wanakosea? Kauli hii mimi nishakutoa ikanipa shida, mbona huyu kimya? Hamna anayejali. Wanajali akisema Ali. Kwa hiyo ni baadaye nakumbuka kumbe sio mimi, ni taasisi. Yanga ni kubwa, kila Yanga itakachokifanya kinakuwa na impact. Prison Sokoine haikufungiwa. Mechi yao na Simba ilichezwa wapi? Si walichagua Dodoma uwanja wao? Ilikuwa story. Ilikuwa story. Ilikuwa ni issue kubwa, nchi ikashtuka. Leo mechi ya Prison na Yanga iko Tabora. Nini kinaendelea? Mjadala mkubwa kwa sababu taasisi kubwa imehusika. Kwani viwanja vingapi vinafungiwa msimu huu? Si vingi. Timu zinabadilishwa viwanja. Si ndio? Mmesikia story kubwa huko? Yanga ikijiengage mahala panakuwa story kubwa. Sasa sometimes tunajua ukubwa wetu. Kwa tunajua namna gani ya kujicontrol. Sio kila jambo, tunajua namna ya kujicontrol. Ndio maana ukiangalia vizuri, mbona hili jambo wao limefanyika, mbona kawaida tu. Sisi tukilifanya, kila mtu ataongea siku hiyo. Kwa hiyo matokeo ya siku nagundua kwamba Yanga ndio taasisi kubwa ya mpira Tanzania, ndio taasisi, ndio nembo. Yaani Yanga ndio role model wa timu zote Tanzania. Yanga ndio baba lao. Sema baba lao.
Baba.
Yanga Afrika hiyo.